7 Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
You see, some they became bitter and they were wondering, how can the Holy Ghost be given?
Tunaona ya kwamba kuna wengine walikuwa na uchungu na wakaanza kushangaa ni vipi wataweza kupata Roho Mtakatifu.
And in verse 18, and the Bible says, and when Simon saw that through the laying on of the apostle hands, the Holy Ghost was given, he offered the money.
Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema.
They wanted to buy the gift of the Holy Ghost.
Walikuwa wanataka kununua kipawa cha Roho Mtakatifu, lakini Roho
But the Holy Ghost cannot be bought.
Amen.
Mtakatifu hawezi kununuliwa.
Amen.
There are only two men in the ministry God has raised, given them the power to give the Holy Ghost to the brethren.
Kuna watu wawili tu kwenye huduma ambao Mungu amewainua ili waweze kupeana Roho Mtakatifu,
And it's only the apostle of Jesus Christ or a prophet of God.
Amen.
na ni tu nabii ama mtume wa Yesu Kristo.
So today we're going to baptize you in the name of Jesus Christ.
Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuwabatiza katika jina la Yesu Kristo.
There was another man called Philip.
Kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Filipo.
In verse 30, you jump to verse 35.
Turuke mstari wa 35.
Says, then Philip opened his mouth and began at the same scriptures and preached unto him Jesus.
Filipo akafunua kinywa chake, naye akianza kwa andiko lilo hilo akamhubiri habari njema za Yesu.
And as they went on their way, they came unto a certain water.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
And the eunuch said, See, here is water. What does hinder me to be baptized?
Yule towashi akasema, tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
And Philip said, If thou believest with all thine heart, thou mayest. And he answered and said, I believe that Jesus Christ is the Son of God.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
So
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
we baptize people who have believed.
Kwa hivyo tunabatiza watu ambao wanaamini.
Amen.
We don't baptize people who have not believed the gospel.
Amen.
Hatubatizi wale ambao hawajaamini Injili.
We baptize somebody who has believed
Tunabatiza yule mtu ambaye ameamini,
that with the word of God has found a place in his heart.
yule mtu ambaye neno la Mungu limepata nafasi kwa moyo wake.
If the word of God has not found a place in your heart, you will not believe.
Amen.
Kama neno la Mungu halijapata nafasi kwa moyo wako, hauwezi amini.
It takes only God himself to look at the heart.
Inagharimu tu Mungu kuangalia moyo wako,
And he said, this is the one I'm going to give my word.
na anasema ya kwamba huyu ndiye nitapea neno langu,
And that soul will be prepared to receive.
na huyo nafsi ataandaliwa kupokea.
And when they have received the word of God,
Na wakati amepokea lile neno la Mungu,
they will confess and say, I'm ready to be baptized.
Amen.
watakiri ya kwamba niko tayari kubatizwa.
Amen.
And that is why by the words which came from the mouth of our sister that I need to be baptized,
Na ndio maana kwa yale maneno ambayo yalitoka kwenye kinywa cha dada yetu, nahitaji kubatizwa,
gave birth to many, many brethren to be baptized today.
iliweza kuzaa kwa wandugu wengi pia kuweza kubatizwa.
It is a blessing for our sister. It is a blessing to the Church of the Living God at Ngong.
Ni baraka kwa dada yetu na ni baraka kwa kila mmoja wetu Ngong,
For the confession which was made through the heart of our sister when the word of God fall into his heart.
kwa ile kukiri ya dada yetu kutoka kwa kinywa chake.
Like this man, he was asking Philip, what can hinder me from being baptized? There is water here.
Kama huyu mtu alikuwa anamuuliza Filipo, ni nini kitanizuia nisibatizwe na kuna maji hapa?
He told him, you can be baptized so long as you believe.
Na alimwambia unaweza batizwa ili mradi upate
Amen.
All of us, those whom the Lord have allowed them to be baptized in the name of Jesus, is because you believe the word of God.
kuamini. Kila mmoja wetu hapa ambaye Mungu aliruhusu abatizwe ni kwa sababu aliamini neno lake.
Like me, the preacher was preaching throughout from 10 until 11. I said, preacher, don't continue. It was during the night. I told the preacher, don't continue.
Na nilimwambia mhubiri usiendelee.
I want to go fast to be baptized in the name of Jesus in the river tonight.
And then we come back and continue.
Nataka kwanza tuende tubatizwe usiku wa leo kwanza, alafu pia sasa tutarudi tuendelee.
The night could not prevent me from being baptized.
Usiku haungenizuia nikose kubatizwa.
No man could prevent me from being baptized in the name of Jesus.
Hakuna mtu yeyote ambaye angenizuia kubatizwa katika jina la Yesu.
And the brethren took the lamps and we all go to the river and I was baptized and then I came rejoicing.
Na tukachukua mataa tukaenda kwenye mto na tukarudi, nikabatizwa na tukarudi tukiwa tumefurahia.
This, my brethren, today they will be taken into the river and they will come out with a lot of joy.
Wandugu hawa leo wataingia kwenye mto
You will come out with a lot of freedom. You will come out with a lot of joy.
na watatoka na furaha nyingi,
And it's the joy which is coming from the Holy Ghost. It's coming from God Almighty.
na ni furaha ambayo inatoka kutokana na Roho Mtakatifu na kutokana kwa Mungu.
So, and in verse 38 he said, and he commanded the chariot to stand still, and they went down both into the water, both Philip and eunuch, and he baptized him.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Can you see? They didn't went to the class. They were on a journey being preached the word of God.
Unaona, hawakuenda kwenye darasa, waliingia tu.
And he told him, you are talking about the baptism. Here is the water. What can prevent me? What can hinder me from being baptized?
Alimwambia, unaongea kuhusu batizo, maji yako hapa, nini itanizuia?
Philip told him, the apostle of Jesus Christ, if you believe, you will be baptized.
Filipo alimwambia, ukiamini tu utapata.
And he said, I believe.
Na akasema naamini.
It is only believing.
Ni kuamini tu.
In believing the word of God, in believing to be baptized, you will get your remission be remitted.
Ni kuamini tu na ni kuamini neno la Mungu ambapo utapata kuondolewa dhambi zako.
Chapter 2, verses 38. The same book.
Sura ya 2 mstari wa 38 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Verse 37. Let me start from verse 37 quickly. Now, when they heard this, they were pricked in their heart and said unto Peter and to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do?
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendaje ndugu zetu?
They were pricked in their heart. Unless the word of God pricked your heart, you will never be baptized.
Walichomwa kwenye mioyo yao. Ni hadi upate kuchomwa kwa moyo wako.
Every one of us, we need to tell God, Lord, prick my heart that I may listen to the word of God.
Kila mtu anastahili kuambia Mungu wacha apate kumchoma moyo wake ili aweze kusikiza neno la Mungu.
The heart of these people were not very far away.
Mioyo ya hawa watu haikuwa mbali sana.
Your heart can be very far away and the word of God can never prick your heart.
Moyo wako huenda ukawa mbali na neno la Mungu haliwezi kuchoma moyo wako.
Might be your heart is very far away in the wood, in somebody's hands.
Moyo wako huenda ukawa mbali sana hata kwa mikono ya mtu.
And somebody has taken hostage of you.
Na mtu
Nyara.
amekuteka nyara.
That you cannot be released to believe the word of God and come closer.
Ili ukose kuachiliwa ili upate kupokea neno la Mungu.
I decree the word of restoration to many of you that you might be released to come and believe the word of God.
Na watakia muweze kufanywa huru ili muweze kupokea neno la Mungu.
The word of God is very simple.
Neno la Mungu ni rahisi sana.
It is only the word of belief.
Ni upate kuamini tu.
Then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
There is one thing you need to believe, and then another thing which is following, repent.
Kuna kitu moja unastahili kuamini na kinachofuatia ni kutubu.
You cannot be baptized without true repentance.
Huwezi kubatizwa bila kutubu kwa ukweli.
You need to be baptized when you have repented.
Unastahili kubatizwa ukiwa umetubu.
That is why Peter commanded them, repent first.
Na ndio maana Petero akawaamuru muweze kutubu kwanza.
And now be baptized in the name of Jesus Christ.
Na sasa mbatizwe katika jina la Yesu Kristo.
By baptism, your sin will be remitted. It will be loosened. It will be wiped away.
Kupitia Ubatizo dhambi yako itaweza kuondolewa.
If there were any sin which you had committed, even if it is red like blood,
Hata ingawa dhambi yako ilikuwa ni nyekundu kama damu,
there is nothing we can wash that sin, that guilt.
hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuosha hiyo dhambi.
It is only through by baptism and believing of the word of God.
Ni kupitia kubatizwa na kuamini neno la Mungu.
That is the time when your sin will be remitted out.
Hiyo ndio wakati ambapo dhambi yako itaondolewa.
Jesus only has the power to remit the sin which you were born with by your mother.
Yesu ako na nguvu ya kuweza kuondoa ile dhambi ambayo ulizaliwa nayo na mama yako.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Sifu jina la Yesu.
And you shall receive the gift of the Holy Ghost. The gift of the Holy Ghost you shall never receive unless you are baptized with true baptism and laying on of the hands by a true apostle and a true prophet.
Hautapokea Roho Mtakatifu kama hujabatizwa kwa ubatizo wa kweli na kuwekelewa mikono na mtume ama nabii wa kweli.
And he says in verse 9, 39, for the promise is unto you and your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall call.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
This baptism we are doing today is for our children.
Hii ubatizo ambayo tunafanya siku ya leo ni kwa ajili ya watoto wetu.
It is for those who will trust in our preaching.
Ni kwa wale ambao wataamini,
Those who are very far away from us.
wale ambao wako mbali sana na sisi,
Those who are very far away from the word of God.
wale ambao wako mbali sana na neno la Mungu.
This word was reserved for them.
Hii neno iliweza kuwekwa kwa ajili yao
And they will get it in their time.
na wataipata kwa wakati unaofaa.
They will listen and say, this is where I'm supposed to be.
Watasikiza na watasema, hapa ndipo nastahili kuwa.
This is my brothers and sisters.
Hawa ni ndugu zangu na dada zangu.
This is the voice of the Lord.
Hii ndio sauti ya Mungu.
It is only the voice which we have which will make you to draw you nigh unto us.
Ni sauti ambayo tuko nayo ambayo itafanya uweze kuletwa kwetu.
If you never found that voice,
Kama hautasikiza, kama hutapata sauti hiyo, hautawahi pokea neno hili,
you will never receive this word. Because you will never follow strangers.
kwa sababu hautawahi kuwafuata,
You will follow the true man of God.
utawafuata wale ambao ni ukweli wa Mungu.
And with many other words did they testify and exhort, saying, save yourself from this untoward generation.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Save yourself from this untoward generation.
Jiokoeni kutokana na kizazi hiki cha ukaidi.
They warned them. They told them you need to be warned to save yourself. If you are not going to save yourself from this untoward generation, you will never receive God.
Aliwaonya waweze kujitahidi ili waweze
To save yourself.
kujiokoa kutokana na kizazi hiki chenye ukaidi.
Verse 41. Then they that gladly received the word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls on that day.
Nao walipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Acts chapter 19. Yes, I'm about to finish.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 2.
Verses 2. Listen to about the Holy Ghost. I'm telling you about the Holy Ghost. The Holy Ghost is very important here.
Nawaelezea kuhusu Roho Mtakatifu maana ni umuhimu sana.
He said unto them, have you received the Holy Ghost since you believe?
Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?
And they said unto him, we've not so much as heard whether there be any Holy Ghost.
Wakamjibu, la hasha, hata hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Hatukusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
And he said unto them, unto what then were you baptized?
Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
And they said, unto John's baptism.
Na wakasema, kwa ubatizo wa Yohana.
Some of you can be here and you are saying you've been baptized, and yet you were baptized by an Russian preacher.
Wengi wenu mnaweza kuwa hapa na mnasema mmebatizwa, ni hali mlibatizwa na
I was baptized when I was young.
nilibatizwa nikiwa mdogo.
I was baptized with my brother or with my mother long, long time ago, 1970.
Nilibatizwa na mama yangu, ndugu yangu kule kitambo.
And you don't know that the preacher who baptized you was not the true preacher.
Na ujue kwamba ule aliyekubatizwa si mhubiri wa kweli.
You are baptized into a gospel which was not true.
Ulibatizwa kwa injili ambayo si ya kweli.
So many people have stayed in a lie.
Kwa hivyo watu wengi wamesalia kwenye uongo
And they think they have received the word of God.
na wanadhania kwamba wamepokea neno.
Unless you receive the right seed from the right man,
Hadi uweze kupokea mbegu,
the seed which is going to be terminated out of you will not going to be a true seed.
ile mbegu ambayo itatoka kutoka kwako haitakuwa mbegu ya ukweli.
And one day you will be told, I never knew you.
Na siku moja utaambiwa mimi sikuwahi kujua.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Then said Paul, John verily baptized with the baptism of repentance, saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is, on Christ Jesus.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu.
When they heard this, they were baptized in the name of our Lord Jesus Christ.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
And when Paul had laid his hand upon them, the Holy Ghost came upon them.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao.
And they spake with tongues and prophesied.
Na wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri.
You see, the Holy Ghost you shall never receive in any other way.
Roho Mtakatifu huwezi kumpokea kwa njia yoyote ile.
You will receive.